Upande wa utekelezaji wa miradi ya kusambaza umeme kwa mwaka wa fedha 2020/21 tulitengewa jumla ya bilioni 8.7 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo, miradi ya mbalimbali ya kusambaza umeme 117. Miradi iliyokamilika katika kipindi hicho ilikuwa 111 yenye thamani ya bilioni 8.17. Miradi sita inaendelea kwa mwaka huu wa fedha na ina thamani ya shilingi milioni 572. Kiambatanisho na maambatanisho. Utekelezaji wa miradi ya kusambaza umeme kwa mwaka wa fedha 21/22 ambayo imeanzia Julai 2021 mpaka Disemba 2021. Kwa mkoa wetu wa Shinyanga tulitengewa jumla ya miradi 74 yenye thamani ya shilingi bilioni 7.7. Katika miradi hiyo tumeshaanza miradi ambayo ina jumla ya bilioni 5.1 na utekelezaji wake umefikia asilimia 58 kama viambatanisho namba 5, 6 na 7 vinavyoonyesha. Katika miradi hiyo, miradi mitatu ni ya kimkakati na inatumia bilioni 1.4. Miradi hii ni kwa lengo la kuchochea uchumi wa mkoa wa Shinyanga pamoja na kuboresha upatikanaji wa huduma nyingine za kijamii. Kiambatanisho namba 8. Miradi ya kusambaza umeme vijijini. TANESCO tunasimamia miradi miwili ya kusambaza umeme vijijini inayofadhiliwa na serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA. Miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Kuna mradi wa ujazilizi. Mradi huu unatekelezwa kwa thamani ya gharama za shilingi bilioni 6.8 na dola za Kimarekani milioni 200,246,890. Mradi ulianza rasmi kutekelezwa mwezi Machi na tunatarajia utakamilika mwezi Februari. Jumla ya vitongoji 54 vitanufaika na watumiaji 2312 watanufaika kwa awali. Mradi huu umefikia asilimia 74.6. Mradi mwingine tunaosimamia ni tunaita ni mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili. Mradi huu unatekelezwa kwa makundi mawili. Kuna kundi linalounganisha Kahama Shinyanga pamoja na Kishapu na kundi jingine linafanyika kwa wilaya ya Kahama. Wakandarasi ni kama wanavyoonekana, lakini miradi hii inatekelezwa kwa jumla ya shilingi bilioni 60, bilioni 39 zikiwa kwa wilaya ya Kahama na bilioni 21.5 zikiwa kwa wilaya ya Shinyanga na Kishapu. Miradi iko kwenye hatua za awali za upembuzi yakinifu na zitatekelezwa ndani ya miezi 18 kuanzia watakapopata malipo ya awali, lakini mikataba imesainiwa mwezi wa 10. Tumeweza kupambana na watu wanaojiita vishoka na wanaharibu miundombinu na tumeshawakamata na kuwafikisha polisi na mahakamani watuhumiwa 14. Tunaendelea na usimamizi wa miradi ya REA na mafanikio tulipata kwa kuwezesha kuwasha vijiji 136 vilivyokuwa vimetengewa fedha. Mikakati ya kufikia malengo ni kuendelea kufanya ukarabati miundombinu ya umeme ili kuhakikisha tunaboresha upatikanaji, kusimamia wakandarasi wafanye kazi kwa wakati na kusimamia miradi mbalimbali pamoja na ukusanyaji wa madeni.